Ananiita upcoming. Sasa hiyo time tulikuwa tukifika pale haizi kushikia mic, hata ukimpea mic anakuambia, "Hey, mimi siwezi shika mic more than 3 ama more than 2." Me, I remember that day I cried, nilienda kwa nyumba nikalia, yani nikaambia Mungu, "Tafadhali, I need strength cause this is too much for me to handle." Na mimi we are not in competition. We are not in competition at all, at all. We are here to kila mtu alearn na kila mtu ajibuild na ajenge brand. Jua she once told me my brand is too small, so I had to work, nijitume, brand yangu grow, na si eti niko pale ati sijui lazima nikuwe kama yeye. No, kila mtu anakuwaga na pace yake na kila mtu ako na time yake ya ku grow. Yo, si kila mtu ako vi different now.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Uko fresh?
Niko fresh. Niko sawa, mko aje?
Fresh.
Mko poa?
Tunashukuru. Ah.
You guys are looking good.
Asante sana. Upcoming, tuanzie hapo.
Nashukuru, mimi ni upcoming na niko sawa. Najituma ndo nitoke hapo kwa upcoming nifike place fulani. Yeah.
Pengine
How do you feel being like an upcoming content creator, rather an interviewer? Na feel good?
Na feel poa kwa sababu unajua lazima mtu aanzie mahali. Hata yule ananiita upcoming alianzia hapo kwa upcoming tu ndo akafika hapo juu. So mi nashukuru.
Safari yako juzi, of course, umeingia 100K celebration mbili, tuliona uki unveil zawadi kutoka YouTube, of course. Na sasa hii tuwezi sema kuwa wewe ni upcoming kwa sababu ushapiga milestone fulani ambayo watu wengi wanatamani sana kufika, lakini kuna interview ambayo of course walifanya Eve Mungai wakiwa na commentator ambayo of course iliingia mjini na watu wamezungumza sana na of course walikutaja pale. Pengine tungependa kujua story, issue ilianzia wapi?
Unanifollow?
Yeah, follow.
You follow me, right? Mliona hiyo interview nikipiga na Tumbili, and if you watch the interview, I think wacha nielezee mahali hiyo story ilianzia. Tumbili aliniuliza, I used to credit Mungai Eve and nikafika mahali nika stop. So why? Cause hata I think sikuwa nataka kuongelelea hiyo story, but ilikuwaga tu inanisumbua, honestly speaking. Ilikuwa inanisumbua, so huwa sikuwa napenda mtu kuniuliza hiyo swali every time, but he kept on asking. Hata nilikuwa nikifanya na yeye, kama ni mimi na interview Tumbili atana, na by the way, kitambo ulikuwa unaandika inspired by Mungai Eve, what happened, na skip hiyo swali. But hiyo siku niliona hii kuna watu labda hawaelewi by the mbona nili stop kumcredit, wacha tu niwaeleze cause nimeulizwa na hii time pia, because I'm celebrating my milestone, it's good also to share your journey. I was sharing my journey, how has it been, imekuwaje, challenges hapa kule, vitu kama hizo. So this is what happened. Nikianza, I used to go, tunaenda huko kwa mapress venye tumekuwa hapa tu, venye tumekuwa hapa tukiinterview ka school, tumeenda pale tukifika, cause Eva alikuwaga, yeye ndo alikuwaga pale mbele most of the time, anauliza maswali aya, anashikia watu mic. But sasa sisi wale upcoming, vile anatuita, vile ananiita upcoming, sasa hiyo time tulikuwa tukifika pale haizi kushikia mic, hata ukimpea mic anakuambia, "Hey, mimi siwezi shika mic more than 3 ama more than 2, mimi nitachoka." So unashindwa, hataki kukushikia mic, so inabidi ujipeleke pale mbele, ujipeleke pale mbele ndo at least pia upate sound. Si wewe ni upcoming na pia unataka kugrow, so ujipeleke pale mbele ushike mic ndo pia upate sound. Juu sasa mwenye maybe ako top pale anafaa kushikia mic, hawezi shika mic, anasema, "Mimi siwezi shika mic more than two, mimi sijui nini." Uko like, so oh, naenda kufanyaje? Sitabidi umejisukuma pale mbele. So mimi na ma upcoming wenzangu, mimi nilikuwa najisukuma pale mbele nishikie hao ma upcoming wenzangu microphone ndo pia sisi tupate sound. Nikifika pale mbele unapata hata mimi nataka niulize swali, and people used to see this. Mimi I don't lie. Whoever anakuja kuniambia sijui, "Oh, Trudy, stop putting sijui Mungai Eve down," sijui nini nini. Why, mbona nimweke chini? Ako already at the top. Mimi ni upcoming, yeye ako juu yangu, utamweka aje chini? So nilikuwa naenda pale mbele pia mimi nijaribu at least niulize maswali cause nataka kugrow, najijenga vile amejenga brand yake.
Pia unajijenga.
But nikifika pale unapata hataki, like hataki literally. Nauliza hivi ananicut mbele ya kamera kabisa kabisa. So mi nilikuwa najiuliza mbona udemu ananitreat hivi na sijawahi mkosea. Imagine hata yeye mwenyewe alikuwa anaona, hata mkisikia kwa commentator alisema, yeah, she used to, nilikuwa na mcredit kabisa cause even before I started I used to watch her and I'm like, yo, this girl anafanya kazi poa, anajituma, ni mdogo tu kama mimi and she's really doing good job, unaona? So niko like, yo, anani inspire. But now mtu anakuinspire, imagine hata kama ni wewe mtu mwenye anakuinspire and then unaenda pale una feel hata venye tu anakuchukulia it's like you are nothing. Vile alikuwa anasema hapo kwa comment sijui mimi kama niko na maswali 10 mimi nitauliza. Mimi huwezi kuja kunipata kwa space niko nikusongee. Mimi sikuwa nataka nisongee kwa space yako. Mimi I was learning from her. Na nilikuwa pale pia mimi nilikuwa nataka at least nione Niulize maswali niko nazo, hakuna chance utapata.
Okay, fine.
Hata nikianza hivi ataulizia pale kando, nimeanza na anauliza tu, unaona. Haya, saa zingine anaweza kuja nipate msanii ashafika. Kama kuna wakati tulikuwa tumeenda kuchukua Otile Brown airport, nishafika mapema cause mimi hiyo time nilikuwa na struggle sana, sina hata fare. I used to walk. Wale hawajui journey yangu, watu wanaweza ongea sahi but they don't know.
You used to walk literally.
I used to walk, natembea natembea kama ni airport, sina fare ya kwenda maybe airport kurudi, so naamka mapema nitembee maybe mpaka Kabana, alafu sasa niingie gari hizo za airport hizo macity shuttle because I don't have money, but niko na hiyo passion ya content kabisa because nilikuwa najua something was telling me through this you will change your family, because people don't know what my family was going through by then, they don't know what I was going through by that time. Nilikuwa nimepoteza job, sina anything, yani it was tough on my side. So na singeanza kushinda nimeambia watu nimetembea sijui nini sijui nini, nimefika mapema. Aya, Otile ako hapa, Mituri nimesimama hapa, Otile ako hapa, maybe tuseme Kioko ama Ali ako hapo, yeye atakuja late, akuje. Let me use an example. Huyu ni Yes, msanii ako hapo katikati, atakuja hata niseme basi asimame hapa hapa sasa.
So many Trudy. Okay. Akutoe.
Mbona asienda atoe yule ako huko?
Uone hivi Mungai.
Yes, hivyo ndivyo alikuwa anafanya and hizo ni vitu zilikuwa zina happen zenye watu wengi maybe hawako wanaona, but mi nilikuwa tu nasonga, mi nilikuwa nanyamaza tu nasonga, so unapata watu wenye wanaona wako Trudy, mbona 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 mi manze mtu haizi nifanyie, mi niko like yo, mi sitaki vita, wacha tu nijipush, labda kulingana na vile niko, what siku moja nitagrow.
Behind the scene.
Kuna wakati pia venye tu nilisema aliniambiaga nitoke hapo, presenter Ali akuje, vile niko hapa yako hapa, nitoke, presenter Ali akuje hapo. Mi nikamwambia mbona nitoke, na pia mi najitafutia, pia mi nataka ni grow, mbona nitoke? So venye nilimwambia hivyo akakujenga inbox yangu next day akaniambia, oh, sijui your brand is too small, sijui yani aliambia tu vitu mingi. I wish I had that text but ni juu hiyo simu ilipotea. Akaniambia vitu mingi sana, yani akaniambia, hey, you should respect my brand, sijui.
Na
Wakati huo akikwambia hizo vitu, pengine wewe ulikuwa unahisi vipi ama ulikuwa unamchukuliaje pengine? Na wakati huo kumbuka,
did you ever maybe probably maybe mwite kando kidogo after press, after kushakufanya kila kitu, you show like, hey Mungai Eve, like whatever you're doing to me literally si poa, si feel poa.
Sikuwahi. Sikuwahi muita mpaka kuna wakati sasa hiyo clip ya Eric wakati tulikuwa parliament ndo I think Becky Masai alikuwa na record behind the scene but I didn't know she was recording. So hiyo time nikatumiwa link nikaambiwa, hey, Trudy, kwani mlikuwa mna fight na Eve? Niko like wapi? So kufungua hiyo link kwenda kupata Becky amepost behind the scene alikuwa amesimama kama hapa, Eric ndo huyu, mimi hapa, Shiko hiyo side. Tumetulia tu tunangoja press ianze. Kidogo kidogo tu akatoka tu hapo penye yako vizuri akakuja kusimama hapa penye niko mimi nikasonga kando. Na remember niko na mic zangu pia zinafaa kupick sound. Alafu hii mic anakuja kusimama, kuna mic nyingine ilikuwa refu, I think ilikuwa ya Don. Akaniambia na hii mic ni refu, niko like sasa si ulikuwa tu side poa huku, sasa hii mic ni refu, lazima itafunika hizi zako. Akaniambia wewe unaweza enda hiyo side. Niko like mbona ukuje unitoe hii side, hii side ulikuwa uko tu sawa, but ukuje tu kunitoa intentionally, then yani ile tu ya madharau tu nanionyesha live live, it's like sifai kuwa hapa. Si mimi I had to, nilinyamaza tu nikasonga nikakuja hii side. So from there mimi nikaanza kufeel huyu dem na amekosa tu too much kabisa. Then kuna group walikuwanga nayo ya deep state, hiyo group sahii niko hiyo group I think nime grow, niko hiyo group sahii
Sasa uko kwa hiyo deep upcoming now.
sasa hivi si upcoming.
ni kama natoka upcoming, ni kama natoka upcoming naingia hiyo group.
Sasa wewe si upcoming.
Nikaambiwa kuna mmoja tu wa hiyo group akakuja kuniambia, ananiongelelea hapa, anasema ati mimi ndo nilituma Becky Masai a record behind the scene, of which I did not, I didn't know Becky was recording behind the scene. Mi hata yote yani nilikuwa tu niko tu dunia yangu hapo, nimefeel tu vibaya vile amenitreat, nimenyamaza, sijamwambia anything. Nikatoka hapo nilienda, I remember that day I cried, nilienda kwa nyumba nikalia, yani nikaambia Mungu tafadhali, I need strength cause this is too much for me to handle. Na mimi we are not, I'm not here to, we are not in competition, we are not in competition at all at all. We are here to kila mtu alearn na kila mtu ajibuild na ajenge brand. Jua she once told me my brand is too small, so I had to work, nijitume brand yangu grow, na si eti niko pale ati sijui lazima nikuwe kama yeye. No, kila mtu anakuwaga na pace yake na kila mtu ako na time yake ya kugrow. Yo, si kila mtu ako vi different. Now from there now nikasema hey, huyu dem sasa amekuwa too much. I had to send Kido. Nakumbuka vizuri Kido alikuwa na butchery hizo side za nini za Umo. Nikaenda kwa hiyo butchery yake nikamwambia, hey Kido, huyu dem ni rafiki yako, enda umwambie aache kushinda ameniekelea maneno na kunitreat vibaya. Kwa sasa place imefika, mimi ni kama tutapigana tu cause we she's too much. Sasa natakaga mimi nifanye nini surely?
Pia mimi najituma, pia mimi najitafutie ni build brand. Vile aliniambia brand yangu ni ndogo, wacha nijitume pia mi brand yangu grow, because people don't know what I've gone through na huyo msichana. Nilikuwa tu na nyamaza, I used to respect her cause mi sitaki mambo mingi, but now ikafika level ya that is too much, too much, unaona?
So, okay, sorry for cutting you short.
Yeah.
So, but maybe do you would you love probably wewe na Mungai Eve meet probably?